Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.
Tumeona Nay wa Mitego kaachia ngoma yake ambayo inahusiana ama inahusisha sana, asilimia kubwa ya ngoma yake inahusiana na hii situation sasa hivi ambayo tuko nayo. Wewe Roma vipi? Hujafikiria kutoa kwa sababu hizi ndo kama ngoma zako, hizi ndo nyakati zako za kutoa zile ngoma zako? Ama unapokea simu ngapi kutoka kwa washikaji zako ama watu wako karibu ambao wanaomba labda Roma uachie ngoma yote ambayo inahusiana na hii situation ya sasa hivi?
Nay kama kapoteza flash hivi itakuwa. Kapoteza flash ambayo ina nyimbo yake. Au napata, bwana napata sana. Tena kipindi hiki napata sana. Sema mimi na kumbukumbu na mashabiki wangu baadhi naona nao pia wana kumbukumbu. Hii tension sio mara ya kwanza. Mimi hata nyuma nilivyoachia baadhi ya vibao vyangu. Kumbuka nilivyoachia kibao cha Mathematics 2012, mimi nilikaa kimya kama mwaka na miezi 6 hivi. Hiyo tension ilikuwa kubwa sana. Maneno yaliongelewa mengi, yani najaribu kukumbuka kipindi kile na sasa hivi wapi tension imekuwa kubwa sana. Ila nakumbuka ile naona ilikuwa ina, yani watu waliongea sana kwamba mwanangu wewe achia dude, achia dude. Kulikuwa kuna kitu kinaendelea nchini hivi. Kwa hiyo bwana Roma unaongelea vitu, hebu ongea ongea. Kwa hiyo mimi na kumbukumbu hiyo, kwa hiyo sio kitu kigeni kukutana nazo kwenye mitandao. Lakini sasa utakuta situation kama imetokea coincidence, na sisi kama wasanii, mimi kama Roma na project zangu, nina vision yangu, umeelewa vizuri, labda vision yangu ni nyimbo zangu nataka zivuke border, zipigwe na video stations kubwa, sawa, Rwanda, Burundi wasikie. Kwa hiyo ukisema nyimbo tu namuongelea mbunge wa Sengerema, sawa, ama mbunge wa Geita Chato huko, mtu wa Burundi anaweza sikuelewe. Kwa hiyo labda vision yangu nishafanya sana muziki huo, nishaimba na nyimbo kama 6, umeelewa vizuri. Kwa hiyo vision yangu muziki wangu uchezwe club. Basi ngoja niachie ngoma kama K hivi, na naona hiyo impact, naenda club ngoma inachezwa. Ukienda kwenye show watu wanataka hivyo. Kwa hiyo nakuwa msanii flexible, naweza nikacheza na mguu wa kulia na mguu wa kushoto kama Cristiano Ronaldo anavyofanya uwanjani, ambao sio dhambi na msanii mzuri anatakiwa uwe hivyo. Lakini sasa inapokuja watu naona hizo Roma achia dude, achia dude. Yaani as if kinachoendelea watu wanaamini ni unaingia tu ghetto, unashika kalamu na karatasi unaanza kuandika. Pengine wapo wasanii wanaofanya hivyo, lakini hivi vitu vinataka feeling, hisia. Na ndio maana nyimbo zilizotangulia za kwangu mimi naziandika kwa hisia na nachukua muda mrefu, na kweli impact yake inakuwa kubwa. Finally unaona zinaishi mpaka leo. Au kwa hiyo naona kinachotokea sasa hivi mimi nilikiongea mdogo kweli. Nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Tanzania, nimeifanya 2007, miaka 10 imepita. Mimi niliongea hivyo vitu ambavyo unaona vina trend sasa hivi, sio viongozi wanaofoji vyeti na kupata degree fake, afu anakuja kutuongoza, alafu wenye elimu anakuwa mtaani. Naona sasa hivi anaongelea, umeelewa vizuri.
Nunua jeti wa pate shahada, elimu za kunga unga na digrii za kikuda, taaluma isona future kwa tuliosoma sayansi, magorofa na odondoka kwa kufojwa kandarasi, na mwaga jasho kwa hela ya mama ntilie, mami don't cry, daddy futa chozi usilie, na real stop crying, na kona umepanda mori kama Morano Kimasai. Tanzania nchi yenye udongo wenye dhambi, wanalisaka sana taji la ushindi. Tanzania Biblia nashikilia na kemea, wanagombania ufalme na malkia. Tanzania wanakarama ufisadi, dini zetu wazifanyia miradi. Tanzania taifa lilopotea, Tanzania wanalia kwa hadi zenu bandia.
Swala la ukabila na rushwa katika maofisi nimeliongelea, naona sasa hivi nao pia ndo lina make headline katika vitu. Hata juzi nikapost Instagram, wana niimbe nini, mbona kama hivi vitu nishaviongelea. Kwa hiyo ni muda tu wa radio station zetu na TV station zetu zipige zile ngoma, zipige, sababu niliziandika na nikazitoa kwa mlengo kwamba sio ziwe tu za kuimba hapa na zikaishia hapa, ziwe zinaendelea kuishi kizazi na kizazi. Na naona kwa hiyo ukisikiza 2030 ya Roma unapata vitu ambavyo vinatokea sasa hivi na solutions zake. Ukisikiza Tanzania Mr President, kipindi kile tulimwimbia mzee wetu, nikaita kabisa nyimbo Mr President, special dedication kwa rais wetu. Kuna kitu tunakiona sisi kama wananchi ambao tumekupa dhamana utuongoze, basi huu ni ujumbe kwako. Nyimbo ina kama dakika 5 hivi, nimeongea vitu vingi sana. Kwa hiyo unaitoa tu pale kwamba sio dedication ya mheshimiwa yule, dedication ya mheshimiwa sasa hivi, na vitu vinaenda. Kwa hiyo tukichukulia hii ya kishabiki kwamba bwana kuna tatizo la sukari, Roma toa nyimbo kuhusiana na sukari, comment 500 watu bwana imbia sukari, imbia sukari, kwa sababu watu wameguswa. Roma ingie studio aandike mashairi, nyimbo inaitwa Sukari, kesho aitoe. Haya, siku mbili sukari itaisha. Itaisha hilo tatizo. Likishaisha linakuja la madawa kulevya. Sasa Roma achia, wachane hawa watu. Sasa huwezi kuwa msanii bora ukifanya hivyo. Na mimi pia siamini katika hivyo. Naamini mashairi yapo na hichi kinachotokea ni kibaya na mimi nakikemea sana. Yaani na naona ndio maana juzi nikasema mdomo wangu unaniwasha, naona vingi sana vya kuongea. Kwa hiyo it's matter of time, tuwezi jua. Hata hizo Viva Roma Mathematics tulilala tukaamka tukashangaa zimetoka. Lakini sasa hivi mtu akikwambia sasa Roma unatuahidi nini? Unaachia lini kibao chako? Hata zilizopita mimi sikusemaga. Kwa hiyo sikutaweza nikamaliza kuongea hapo ukashangaa kesho kimenuka.
Kumbe huyu jamaa alikuwa ameshaviandika hivi vitu muda mrefu. So it's matter of time, lakini niwaambie tu watu kwamba sanaa haiko hivyo kama tunavyotaka sisi, kwamba likitokea tu itakuwa sasa leo umegombana na mke wako unanicheki, Salome umegombana na wife mwanangu, mchane niingie niachie dude. Da, mtatuchosha mashabiki. Kwa hiyo ndio hivyo, usimsahau Mchizi ndo last release ya Roma, na amefanya na Moni na K ni K, nimefanya na Baghdadi na Snura. Ni miongoni mwa nyimbo ambazo nimeziachia mwaka 2017. Ni vyema tukazisupport au kwa kunifollow katika mitandao yangu ya kijamii unaweza ukapata link ya kuweza kuzisikiliza na kutazama video zake. Ya, na hicho unachokihitaji kama shabiki wangu na kuheshimu sana. Amini basi anytime unaweza ukaja ukakisikia. Lakini vingi sana ambavyo vinatokea naona nilishaviimba, kwa hiyo hata nitakapokuja nitarudi ni different yangu. Hizi bashite sio ni nini hizo, tulishaziimba, ni tofauti tu labda ni jina. Kwa hiyo naona watu wana munkari huo sana na wanaongea sana kwenye mitandao. Najaribu kufikiria njia ya kuwaridhisha na I'm sure wataridhika soon.
Huyu alikuwa R.O.M.A Mkatoliki. Asante sana. Najua kila mtu sasa hivi yuko kwenye bando lake na kwenye simu yake anafuatilia situation ambayo inaendelea sasa hivi Tanzania. Ila tu point ya msingi ni moja. Ili kujua kila kitu ambacho kinaendelea, pita kila saa kwenye YouTube channel ya Global TV Online, subscribe, like pia comment. Hapo utakutana na kali zote za entertainment, mshikaji wako mwanao wa dhahabu ambazo tayari nimekuandalia ili kufanya uburudike. Kila kitu ambacho kinatokea, kila ambacho kinaendelea lazima atakuwekea kwenye YouTube channel ya Global TV Online. Hii ndio sehemu ya kupata zile kali zote za entertainment. Asante sana kwa support yako, asante sana kwa kutumia bando lako na kuingia kwenye YouTube channel ya Global TV Online. Kila siku aga naambia washikaji zangu wanangu wa dhahabu kwamba ukitaka kupendeza kama ni bisho mshikaji mtanashati, ukitaka kupendeza mjini ung'ae, yani upoe, sehemu ni moja tu, hakuna sehemu unapata pamba kali kama Robi One Fashion. Pita duka lolote ambalo limeandikwa Robi One Fashion, iwe Sinza, iwe Kinondoni. Kama ni Sinza basi duka liko pale Afrika sana. Kama unatokea Bamaga ni mkono wako wa kulia, na kama unatokea Sinza Mori basi ni mkono wako wa kushoto. Ingia Robi One Fashion pale, chukua sneaker kali, chukua jeans kali, chukua t-shirt kali. Hapa mjini lazima upendeze kwa washikaji zangu wale mabisho, watanashati au sio, wazee wako poa. Sehemu ni moja tu, Robi One Fashion. Pale kuna mzigo mkali, kila siku kuna mzigo mpya, kila siku kuna t-shirt kali, kila siku kuna raba kali, kila siku kuna jeans mpya, au sio? Hiyo ndio sehemu pekee ya kwenda kupoa.